Nikurudishe tu nyuma kidogo kabisa, na ndo swali zetu za mwisho mwisho hizi za kakabenjatv. Kuhusiana na ulikuwa unasimamia wasanii yani wanaimba music, watu wengi wanasema eti music ya kidunia nini, na hawa wana
Secular music.
na wanakwaya, ilikuwaje zaidi sana, changamoto gani ambazo ulizipata sana kusimamia hizi kundi mbili?
Asante sana. Kwanza changamoto ya nilichokiona kwa sababu ya secular music, kwanza niliona kwa P-Boy.
Ndio.
P-Boy ni mtu mwenye nilifanya gharama kubwa sana kumsimamia, niliwekeza. Mimi nawekeza, mimi nikifanya kazi na mtu nawekeza pesa zangu,
Ndio. Ndio.
sifikirie kurudisha. Lakini tulivyoachana na P-Boy haikukuwa vizuri, hatukuachana kwa uzuri, kwa sababu tulikuwa na matumaini, tulikuwa tunapanga vitu vingi, collab ambazo tulikuwa tunapanga ya kuenda kufanya Dar es Salaam wapi, na hicho ndio kilitufanya mimi nione kama kwenye Bongo Flava, wasanii wa Bongo Flava hawaimbi kwa sababu aseme wana vipaji.
Ndio. Ndio.
Ukiongea na msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya hii secular music wa kutoka kama kambini wa watu kama P-Boy, iko na P-Boy ni pale kambini.
Ndio. Ndio.
P-Boy ni mtu mwenye ana kipaji,
Ndio.
lakini ni mtu mwenye ana njaa pia. P-Boy ana kipaji na ana njaa. Ile njaa yake inamuendesha, yani tofauti na jinsi mimi ningetaka nimuendeshe. Mimi nataka nimwambie asimame kwenye kipaji chake, aimbe, na kama atafanyikisha afanyikishe kupitia mziki wake.
Ndio.
Lakini kitu kilichoniangusha ni kusema watu wote ambao wapo Marekani sasa hivi, kila mtu ni manager.
Ni manager.
Kila mtu ni manager wa Marekani. Kwa sababu akipata kidogo, P-Boy anaongea na watu wote wa Marekani. Anajulikana ni msanii, anatoa nyimbo, akishaongea na mtu pesa, anaomba pesa, mimi ni mwanamuziki. Hiyo ni kitu kenye kimenifanya mimi kimeniumiza sana na kimenipatia changamoto, ni changamoto kubwa, na nikasema kwamba mimi sasa hivi gospel kwanza, gospel na hii Bongo Flava, gospel kama ni kusema kama ni kulipa, gospel ndio inalipa zaidi kuliko nani, kuliko hii secular music.
Ndio. Bongo Flava. Secular music.
Muziki huwa wa secular music na gospel ndio inalipa zaidi kuliko hii nani, kwa sababu ndio ina watu wengi. Watu wengi sasa hivi atapokuwa hawaokoki, lakini wanapenda kusikia muziki wa gospel kuliko hii muziki nyingine.
Wa gospel. Da.
Yeah.
Na pia tuna yani uko tayari kumsaidia mwingine msanii kwa sababu ya tunaweza sema labda P-Boy amezuia njia ya wengine. Kama wengine wanahitaji msaada kutoka kwako, unaweza kuwa tayari kuwasaidia au vipi?
Mimi niseme ukweli, ndugu mtangazaji wa kakabenjatv, nasaidia hadi sasa hivi.
Ndio.
Nasaidia, kuna wasanii, unajua sasa hivi wasanii wengi wa kambini ya Nyarugusu, na napenda ni hii unisikilize kwa makini.
Ndio. Ndio.
Wasanii wengi wa kambini Nyarugusu wamepotea kidogo na wamesahau kitu kimoja. Napenda wasikie kupitia hapa kakabenjatv kwamba kazi zao kama zilikuwa zinapendwa sana ni kwa sababu walikuwa wanaziimba kambini Nyarugusu. Sasa hivi wasanii wote wa kambini Nyarugusu wameshahamia Kigoma. Ukiangalia kazi ambazo wanazitoa sasa hivi na za zamani ziko na utofauti, hazina ubora na watu hawazifuatilii tena sana kama jinsi walikuwa wanafuatilizia zile kazi za kambini Nyarugusu.
Tofauti, ndio.
Angalia kazi, kuna vijana mmoja wanaitwa, sijui kama ni vijana gani, walimba wimbo mmoja kwa Kibembe unaitwa kama Egwagudo.
Oh, Grand Music na Tiger Music. Grand Music na Tiger Music, ndio.
Wale vijana wapo kambini Nyarugusu sasa hivi ndio wanakamata mziki wa secular music kambini au kwa sisi wote.
Sisi wote ndio.
Wana mziki wao una miezi miwili. Kwanza sio miezi miwili. Kwa hii miezi miwili hakuna mwanamuziki wa kambini Nyarugusu ambaye ameshawahi kufikisha zile viewers.
Ndio.
Viewers kama sijui kama ni 100, kama 100.
Wako na 100, wako na 104 4K now.
Una imagine ni kwa sababu gani?
Ndio.
Ni kwanza wameimba kambini na wanaimba zile kazi ambazo zenye So, hao wasanii wetu ambao wameshahama, tukiangalia wasanii wakubwa sisi tunajua, ukiangalia P-Boy, angalia Dickson, angalia ile Coco Band, angalia wale wote wa Polite, angalia wako wapi, wameshafanya collab na wasanii wakubwa, lakini ukiangalia viewers za hakuna mwenye ameshafikisha hizo viewers za wale wadogo.
Ndio. Dickson.
Mimi naendelea kusaidia watu. Sasa hivi nimesema sisaidii kama sifanyi kazi na watu kama management. Nikikwambia watu ambao nimesha sasa hivi tuko nao tunafanya nao kazi na video zingine zinatoka, siwezi nikwambia hii video gani video gani.
Ndio.
Na wasaidia wanaweza kurekodi video, lakini sifanyi nao kama management, nafanya nao tu kama kusaidia. Ni wengi na ninaendelea kufanya, na naambia watu hata kama hupendi kufanya kazi na mimi, njoo unisikilize nikwambie kitu gani ambacho unaweza ukakifanya.
No, vizuri.
Ndio hivyo kaka.
Oh, vizuri sana, vizuri sana Masifa. Papa Masifa. Na tunapenda tu tuulizie kuhusiana na utaweza waambia watu nini, ushauri mkubwa sana kwa wasanii wetu wa kambini na wasanii wetu wa USA popote pale walipo, ushauri gani ambao unaweza wapa zaidi sana?
Nianze na wasanii wa kambini. Wasanii wa kambini kweli mnajitahidi sana, wasanii wa kambini wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri, lakini kitu cha kwanza wanapaswa kujua wakati wanafanya kazi, wanapaswa kujua wanafanya kazi kwa sababu gani.
Ndio.
Wanafanya kazi kwa sababu gani? Kwa sababu nasema nini? Kwa sababu kila kazi ambayo unapenda, wakati mtu unaingia kwenye studio, unaenda kuandika wimbo na unaenda kurekodi, unatakiwa ujue kwamba wimbo huu unaenda kuandika kwa sababu watu fulani.
Ndio. Ndio.
Hicho ni kitu kimoja kenye wanapaswa kujua, na wasikimbilie kwenda Kigoma au wapi ndo wanafikiri aseme ndo mziki utakuwa, mziki wako ndo unakuwa. Hapana, hapo hapo kambini, hapo hapo kambini walipo ndo mziki wao unatakiwa ukubalike. Wewe ungali uko msanii, wewe unatoka kambini, unataka ufike hadi ukwe Dar es Salaam, haitawezekana.
Ndio.
So inabidi wawe kwanza wafanye kazi hapo kambini, wakubalike, vitu vingine vitakuja baadaye, na wasisikie sio kila mtu ambaye yupo Marekani au yupo nje ya kambi ndo anaweza kumsimamia kwenye kazi zao.
Ndio.
Wengine wako kwenye management nzuri, lakini wanashindwa kusimamia na management kwa sababu ya pesa. Wasiweke pesa mbele, wafanye kazi. Mziki unalipa.
Ndio.
Au ni wasanii wa Marekani. Mimi wasanii wa kambini, wasanii wa Marekani, mimi sijui niwaambie kitu gani.
Wa kambini.
Marekani ndo kwenye mziki. Tukisema Marekani, Canada ndo kwenye hapo.
Kwenye mzee.
Ukifika Marekani, ukiangalia ulimwengu mzima wanaangalia Marekani kwenye mziki. Mimi kuna kitu kenye najiuliza sana, kujiuliza, sijui ni kitu gani wana feli wapi wasanii wa Marekani. Lakini washauri kitu kimoja. Mziki sasa hivi ndio kila kitu kwenye dunia, watu hawawezi wakaishi bila kusikia mziki. Ninaomba au na wish kuona wasanii wa Marekani wakiwa pamoja, wakifanya kazi kwa pamoja. Tukiongelea wasanii wa gospel, gospel Marekani inafanyika lakini hawako pamoja na wanafanya kila mtu ni yule, yani ni kila mtu anajisikia,
Kila mtu anajisikia
na wangali wanafanya zile gospel za kambini, za gospel zile za kanisani.
za kanisa.
Sisi tuko hapa tunasikia gospel na wengine wanasikia gospel, lakini huwa tunasikia Bahati Bukuku ndo bastari batari ba gospel, ba Rose Muhando, lakini Rose Muhando afanye hii gospel ya wale wasanii wa Marekani ambao wanaifanya.
Ndio. Ndio.
Wasanii mimi sijui kama mimi ningekuomba wewe kakabenjaTV au watangazaji wa kakabenjaTV mujaribu kutafuta, mfanye research zenu na kuongea na wasanii wa Marekani.
Ndio.
Nataka tujue wanafanya gospel gani
Gani?
au mziki wao ni mziki gani. Kwa sababu gani nasema hivi ndugu yangu?
Ndio.
Kwa sababu gospel, okay, kweli kuna gospel iko tofauti. Kuna kwaya ya kanisani na kuna kwaya ya kwaya kama hii Rose Muhando, Tibukuku, hawa wote tuna baba wote ba Chioma, tunaona kama ba Nigeria wao walimbaga kama Jesus I love you too much, wa wapi wote wale wanafanya ni gospel, lakini iko tofauti na hii ambao watu wanafanya.
Ndio. Yeah.
Na sisi kitu kimoja kinaambia watu ambao watu wetu sisi kama Wakongomani wa Bembe inabidi waelewe kitu kimoja.
Wanafanya. Ndio.
Kwa msanii wangu mimi kama Joshua Promise tunafanya naye, najaribu kumbrand, lakini ni vigumu sana kwa kumtengeneza kuwe msanii wa kusema seme anabidi kusimama.
Ndio.
Ndio maana watu wanashindwa kumuelewa na jaribu kumtoa kwenye hii community yetu aingie kwenye wasanii wa dunia, sio wasanii wa dunia, yani aingie kwa ile wasanii ambao wanafanya gospel duniani.
Wow,
Marekani,
yeah, ndio.
sorry nimalizie, Marekani ni kubwa, Marekani ni kubwa, inabidi waanze kuandaa sasa vitu vyao, wafanye ma festival, wafanye ma event kubwa, ndio itawafanya wakuwe wakubwa.
Ndio.
Wasio wanaimba imba tu kwenye hizi ma YouTube nini. YouTube hailipi, YouTube haina pesa, lakini wakianza kufanya hizo ma event za kukutanisha watu itasaidia sana.
Ndio.
Asante sana ndugu. Sorry nimechukua muda.
Hakuna tatizo, hakuna tatizo. Unaweza waambia nini? Hii ndo unaweza waambia nini? Unaweza waambia watu nini kuhusiana na Kaka Benja TV?
Mimi niambie watu ambao wanatusikiliza kupitia Kaka Benja TV. Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi kama ya Kaka Benja TV. Mimi ndo Papa Masifa, watu wananisikiliza sana, lakini niwaambie na najaribu kufuata Benja TV sana.
Ndio. Asante sana.
Leo nimeona amenitumia kazi moja ya, alikuwa akiongelea kazi ya msanii mmoja, lakini mimi nilikuwa nimeshaiona zamani.
Ndio.
Niwaambie watu kwamba tunaangalia Wasafi, tunaangalia miradi hayo, lakini ule miradi hayo ambao tunamuona na sisi ambao tuko hapa tunaweza tukafanya miradi wetu ambayo ni Kaka Benja TV.
Ndio. Asante sana.
Tunaweza tukamfanya yeye akuwe mtu anatuletea news zote ambazo tunataka tusikie. Kwa nini tutapenda tusikie habari za watu wengine ambao sisi hatuwafahamu? Na hata kama wale watu, kwa mfano niseme, samahani, mimi naongeaga sana kama
Ndio. Hapana, hapana, chukua tu, kuna muda, kuna muda.
nataka nishauri na hii kama utaikata ikata ndugu, ni ushauri ukatekate kwa sababu watu wasichoke. Nataka niongee hapa kwa Kaka Benja TV, kwa watu ambao wanasikiliza kwa Kaka Benja TV, na ningewaomba waendelee kumsupport na kama kuna kitu chochote kenye wanahisi akiko vizuri kwa Kaka Benja TV, waweze kumshauri aweze kutengeneza.
Ndio. Ndio.
Hakuna kitu kinachoshindikana. Anatuletea, tunamsikiliza hapa kwa mashabiki wa D1, wasikia wasanii wachezaji wa D1 wanaongea kupitia Kaka Benja TV. Mnanisikiliza mimi Papa Masifa kupitia Benja TV. Sasa leo na sisi tukakuwa na hii Benja TV inakuwa na ukubwa kama Mirad Eye, tukitaka kujua taarifa tofauti tofauti tunakuja hapa.
Ndio.
So naweza nikamwambia kitu kimoja mashabiki na watu ambao wanatusikiliza kupitia Kaka Benja TV, tuendelee kusapoti Kaka Benja TV. Hapa ndo mahali unapata taarifa zote zile ambazo wewe hauwezi ukapata mahali pengine.
Wow. Asante sana Papa Masifa, na asante sana kwa muda wako. Unaweza kuambia tu toa salamu kwa watu watano wapendao.
Asante sana kaka, niseme ndugu mtangazaji, nitaenda kutoa salamu kwa watu watano ambao kama jinsi nimepewa na mtangazaji. Kwanza ni kwende kutoa salamu kwa wote ambao wananisikiliza kutoka Canada. Kwanza nikianza na Adebayo, yuko hapo Canada. Ni kijana wangu, ni ndugu yangu, rafiki. Nafikiri watu wengi wanamfahamu Adebayo, kakake ya Edenda, yuko hapo Marekani, yuko hapo Canada.
Ndio. Canada.
Na wa pili kwenda kutoa salamu, nitaenda kutoa salamu kwa wachezaji wa mpira wa D1 wa timu yetu ya DE Umoja.
Ndio.
Tuwaambie tuko pamoja sana kwa kazi ambayo mnatufanyizia sisi kama mashabiki wenu, tuko pamoja. Wa tatu nitakwenda kutoa salamu kwa sijui tatu tutaenda kutoa salamu kwa ndugu zangu ambao wapo Marekani wote kwa ujumla.
Ndio.
Nitaenda kutoa salamu, siwezi nikatoa kwa moja umoja. Nikisema kwa umoja nitaonekana kama nimebagua.
Umebagua.
Nitoe Marekani. Na wanne nitaenda kutoa kwa rafiki yangu kipenzi ambaye tuko naye hapa kwetu Uingereza.
Ndio.
Akisikia hivi hawezi kusikia kwamba nimemsalimu. Huyu anaitwa Mr. G. Nikisema Mr. G au unamuita Jobe Basubi, mwigizaji wa Umoja Show. Na wa mwisho niende kutoa salamu zangu kwa bibi yangu mzaa mama yangu ambaye yuko pale Marekani, ambaye anaitwa Bichonde au Salama Bashike, yuko pale yuko Boston, Massachusetts. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Na hii ilikuwa Kaka Benja TV, tulikuwa na Papa Masifa online interview, na msikose kusubscribe na kulike na kucomment ili upate update mbalimbali na taarifa zaidi. Asante sana, chau chau.